Angalia wanawake hawa, fi'lan ni katika wanawake bora. Yarhamuhunna Allah, Allah awarehemu kama alivyosema Aisha. Hebu tizama, baada ya kushuka aya tu utekelezaji ukafanyika. Aya imeshuka hijab, walikuwa hawavai hijab, wakatafuta, kila mmoja akatafuta tambaa liko wapi, ambaye hana nguo ya ziada ya kujifunika, hana mtandio, hana shungi, wakachana nguo zao kutengeneza mashungi. Aya hizi tangu zilipoteremka mpaka leo, qurun, ya akhi, zaidi ya karne ya 14 sasa, lakini pana wanawake mpaka leo hawavai hijab. Angalia wanawake hawa, baada ya kushuka tu hawakuleta mambo mengi, wakatekeleza amri hii. Na huo ndio ulikuwa utaratibu wa masahaba minar rijali wan nisa, ni mmoja masahaba wa kike au masahaba wa kiume, walikuwa wakitekeleza amri za Allah baada ya kushuka. Angalia amri ile kama anavyosimulia Anas, baada ya kuteremka amri ya kuharamishwa pombe nihaiyan, sasa ikaharamishwa kwa ujumla wake, maana pombe iliharamishwa ala tadarruj, kwa hatua kidogo kidogo. Sasa yalipokuja maamrisho ya mwisho ya kuharamisha pombe, ilionekana mifereji ya pombe katika mji wa Madina, watu wakimwaga hazina zao, watu wana madramu ya ulevi ndani, wamehifadhi kwa ajili ya biashara na kunywa, zikimwagwa barabarani, idhanan liamri llah, kwa ajili ya kutii amri ya Allah. Hilo ni jambo la kawaida kwao. Tizama na hawa wanawake, alafu angalie wanawake wa leo, kuna amri ngapi za kidini unamuelekeza na bado utekelezaji ni wa kusuasua, na wengine hawatekelezi kabisa. Na kuna watu wamefeli kama kwenye jambo la hijabu, pana watu wamefeli hili kwa wake zao, wamefeli kwa binti zao, na kwa wanawake ambao wako chini ya mamlaka yao, hawavai hijabu kabisa, hawavai hijabu ya kisheria hii inayozungumzwa hapa, wakajitanda kujifunika gubi gubi kuanzia kichwani mpaka katika nyuso zao na shingo zao na kuelekea hapo, hawavai. Na wanaingia na kutoka katika majumba yao, na unamuita waifu, unamuita hani, majina yote wabadilisha, lakini asiyatun lillah, ni waifu ambaye anamuasi Allah. Wewe una raha gani naye? Unapata wapi ladha ya kuendelea kumfurahia na majina mazuri mazuri? La tahtajib, uko naye miaka, mmezaa watoto wawili watatu, mke huyo havai hijabu, wewe unapata raha gani? Sasa pana wanawake hao wasusuavu kweli kweli, lakini pia wanawake hao wanasimamiwa na wanaume mabwege. Huo ndio ukweli. Dayuth qalilul haya, mtu asiyekuwa na ghera na ahali zake. Wao wachiaji wanawake watembee nyuso wazi katika zama hizi, na wewe wafahamu hii ni sehemu ya sheria. Mbona mambo mengine unayasimamia kwa nguvu na yanafanyika nyumbani? Kuna watu wana maamuzi, lakini ni kutokujali dini. Kuna mambo mengine ni mkali, utaratibu wa hapa ni huu, utafuatwa na watu hawabishi. Usiende sehemu fulani, hakuna kwenda, usifanye hivi. Inaonekana kuna mambo ambayo yeye anaona yana maslahi na yeye ana uwezo wa kumwamrisha mke wake akayasimamia vizuri tu. Mbona jambo la hijabu linakushinda? Wanawake hawavai hijabu, wanazurura tu na kanga mbili humu mitaani, watembea na madera bwana, nyuso wazi, na wengine wakijipamba. Kitoka kwenda sokoni anajipamba na yuko uso wazi, atapaka wanja, ataweka lipstick, atapaka sijui makeup, ataweka vitu vyote na atatoka na anaonekana kajipamba. Sikwambii itokee shughuli, pana harusi mathalan, Au pana shughuli yoyote ya furaha, ayat, katika siku za Eid, wanawake mutabarrijat unawaona wanakuja katika musalla wamejipamba, hawajavaa hijabu iliyotimia, full hijabu hakuna. Sasa tujifunze sisi na tupeleke maelekezo haya kwa ahali zetu na watoto wetu na dada zetu, lakini wanawake wenyewe waone namna wanawake bora walivyokuwa. Mpaka Aisha anawaombea dua. Hawakuwa na nguo nyingi za kuvaa, wakachana baadhi ya nguo zao. Leo tunawarundikia wanawake manguo kwelikweli, wana mabaibui ya kila aina, kila toleo utapeleka, sijui baibui hili habaya, tuletee habaya, utapeleka, sijui tuletee hiki, wabadilishwe majina kila siku, tuletee juba ya nini, juba sijui la vifungo, haya utapeleka, nikabu ya juba. Lakini wakati mwingine hawavai, na ana uwezo wa kuona nguo hizo. Ni jambo baya hili. Kwa hivyo maneno haya ni nasaha kwa wanawake, na sisi zinatuhusu ambao chini yetu pana wanawake. Tuwasimamie wanawake katika hijabu, tuache uzembe. Lazima ukaze mwanaume. Mambo kama haya si ya kufanyia mzaha, usimchekee katika mambo haya. Hijab, as-salah, mambo ya hijab, mambo ya sala, ifa, kujihifadhi na hishma na adabu, tauhid, mambo ya tauhid, kukataza viashiria vyote vya shirki. Haya mambo usiyachekee nyumbani wanapoyakiuka. Onyesha ukali wako, kwa sababu ni katika mafundisho makubwa ya dini. Na mimi nawanasihi wanawake wa Kiislamu ambao wana nguo nyingi za kuvaa, pengine wana vipato, ana uwezo wa kununua hiki, akanunua nikabu hii, nikabu hii, akanunua shungi, akanunua mabaibui, ana uwezo, pesa wanapewa, na akiomba anapewa, akanunua gloves, akanunua soksi, akawa na hijabu seti 5 6, anachagua hii ya madrasa, hii ya sokoni, hii ya kwenye shughuli, hii ya msibani, full makabati yamejaa. Wavae hijabu wanawake hawa, ndiyo maelekezo ya Allah, na ndivyo walivyokuwa wanawake bora.